Dada vipi?
Mama, naumwa tumbo.
Unaumwa tumbo?
Eh.
Umeanza lini?
Toka asubuhi.
Na nyumbani kwenu wapi?
Nyumbani kwetu Manzese.
Duka la dawa hapa ni wapi?
Niko hapo mbele ukivuka lami.
Ngoja nikakuchukulia sasa.
Mama, jana nilitaka kuzungumza na wewe lakini haukuwa sawa. Lakini kwa leo naona afadhali kidogo. Tunaweza tukaongea.
Ndiyo.
Jana wakati natoka kwenye mishemishe zangu nilikutana na Diana. Alikuwa amebeba mkoba wako.
Mkoba wangu?
Ndiyo, mkoba wako ule ambao unaendaga nao kule kwenye vikoba. Na alikuwa anadai kwamba wewe unadaiwa.
Yote haya yanatokana na nini? Mwanangu, sio kila jambo unalolisikia ni sahihi. Nadaiwa nini sasa?
Na Diana alipokuwa ananisisitiza, ananiambia kwamba tutafute makazi mengine. Hii nyumba wataiuza. Lakini mama, unajua mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Hizo pesa unapeleka wapi? Ukiangalia humu ndani, hununui mkaa, hununui chumvi, nguo tunakununulia, lakini mimi nashindwa kuelewa hizo hela zinaenda wapi?
Shikamoo mama.
Marahaba, umeshindaje?
Salama za hapa.
Nzuri, za nyumbani?
Nzuri.
Karibu tupo.
Asante. Mbona hujaingia ndani?
Niko nje, nilikuwa nimeenda kwenye mishimishe, nimekuta wajukuu wamefunga mlango. Sasa nimekaa, nimefikia hapa, nimechoka.
Kwa leo tunakaa hapa hapa nje.
Hapa hapa nje hapa.
Sasa tuna mambo ya siri shoga yangu.
Tutaongea hapa tu, hata mtu yoyote aweze akayasikia.
Kwa hiyo kila mnachokifanya nini mnaweka kwenye buku la kumbukumbu kwamba hiki tulimfanyia mama. Mimi niliwakalisha tumboni kwangu miezi 9. Mbona silihesabu? Naona sasa mmekuwa kabisa ninyi watoto. Naona sasa mnataka kunipanda kichwani. Tena tusiharibiane siku.
Mama, mimi ninachoona anachokizungumza Mati kiko sahihi. Maana kila siku mama inapoitwa leo kwenye vikoba, lakini sioni unachokifanya. Tunakoelekea mama, na hii nyumba itauzwa, tukose pa kukaa.
Na wewe umeanza? Kwa hiyo na wewe unataka unipande kichwani? Watoto washenzi ambao nimehangaika na ninyi siku zote, nahangaika na ninyi hata kama hii nyumba ikiuzwa ni mali yangu. Yaani kuhusu hii nyumba haiwahusu tena. Kama wewe ndio usiseme kila kitu, kwa sababu unalishwa. Kaa mtoto, kaa kinda la ndege, hauna unachoingiza, hauna unachofanya. Kazi yako kukaa kama msukule ndani.
Hivi mama, baba angekuwa ungekuwa unafanya haya yote?
Umelileta na baba yako. Nimehangaika mimi, nateseka na ninyi, jua langu, mvua yangu, baridi yangu, wanangu wakale. Leo mnamsema baba yenu aliyewakimbia. Hebu washenzi, amana kano. Gari kiago gari.
Hivi dada, Mbona mama kama vile hayuko sawa?
Sasa una maana mamako yuko sawa hapa? Wewe mwenyewe ndio wale wale tu umekikalisha tu hapa. Ungekuwa unazungusha hata mboga mboga huko, ungekuwa unauza hata maji. Mamako ungemsaidia sasa hivi hata asingekuwa nakopa. Muone, hebu usinichanganye kabisa.
Sasa mbona unaacha kupika?
Karibu.
Asante. Za saizi.
Sawa.
Kaka samani, Majeni nimemkuta.
Hapana, haujamkuta.
Nilimletea mboga, tukakosa change. Akaniambia baadaye nitapita.
Kwani kwa shilingi ngapi?
Shilingi 500.
500.
Ndio. Da, kaka, mbona hiyo kubwa sana? Yaani sina change. Unaweza kaniamini nini nikatafute change?
Usijali, kaa nayo.
Eh?
Kaa nayo hiyo hela ya kwako yote.
Yote. Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Mati.
Naitwa Mati. Oh, naweza nikapata namba yako ya simu? Hebu ngoja.
Aya, iya.
Haya, asante.
Aya, kwa heri.
Haya.